Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kumshusha kichambo bidada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bana siku ya juzi, jana na leo kutrend kwa mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba amebadilisha muonekano kutoka kwenye umbo ambalo kiukweli watu wengi wamekuwa wakilizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kwamba aendane na mzee mzima Diamond. Sasa ameamua kuwashangaza watu baada ya kubadilisha umbo lake kuwa na umbo la muonekano wa shepu ya samaki na kuwa na mvuto sana, lengo na nia Diamond aendelee kumpenda. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Zuchu bana, kiukweli kimezua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii ukiachana na mamake na Diamond. Watu wengi wamezungumza sana hili swala kumhusu bidada Zuchu na kusema kwamba kwa nini Zuchu ameamua kufikia hatua ya kubadilisha muonekano, lakini wengine wamesema kwamba huenda kwa labda Zuchu ameamua kufanya editing ili kuwasikiliza mashabiki zake wana nini cha kuzungumza. Ukweli ni kwamba Zuchu bana huenda hajabadilisha shape, lakini pia wengi wamesema kwamba huenda Zuchu bana labda ameamua kuvaa vigodoro ili kuwapima mashabiki zake kwamba huu muonekano aliokuwa nao hivi sasa watazungumza jambo gani, kwa sababu familia nzima ya Wasafi bana wamejawa na rumors, wamejawa na trending kwa mitandao ya kijamii. Haiwezi kupita siku bila kutafuta jambo ambalo litawafanya baadhi ya watu waweze kuwazungumzia. Kwa hiyo huenda labda bidada Zuchu ameamua kubadilisha muonekano, kutengeneza mazingira ya kuvaa vigodoro au labda kuedit tu hizi picha ili aweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii kwamba hajabadilisha muonekano. Na kumbuka kwamba mpaka hivi sasa bana bidada Zuchu bado yuko Dubai. Sasa watu wengi wamekaa kusubiri haya ambayo ameendelea kwa sasa kwa mitandao ya kijamii ili aweze kurudi Tanzania na waweze kumwangalia live kuona kwamba kweli amebadilisha muonekano au ni rumors tu ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Zuchu atakaporudi Tanzania jibu la kweli litapatikana juu ya hiki ambacho kinaendelea, lakini watu wameamua kuzungumza venye ambavyo wanafahamu wao juu ya hii picha tu ambayo ameivujisha bidada Zuchu, kama ikiwa kweli na kama imekuwa ni uongo, basi kila mtu amezungumza lake juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Siku ya jana bwana tulimsikia mama yake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ametoka taarabu huko visiwani Zanzibar, juu ya hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba Zuchu ni mtu mzima na swala la muonekano wa Zuchu ni swala personal kwa upande wake. Yeye kama mama hawezi kulizungumzia hilo kwa sababu yeye yupo kumshauri tu Zuchu kwa kile ambacho anaona kwamba hakina usahihi kwa upande wake, lakini kwa hili ambalo amelifanya Zuchu yeye hana cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hiki ambacho amekizungumza mama yake na Zuchu bana ni kama vile kumtetea tu mtoto wake kwa kitu ambacho amekifanya Zuchu, kama basi sio swala zuri, kwa sababu watu wengi bana wamesema kwamba haya masuala ya kubadilisha huu muonekano, swala zima la kufanya haya masajali bana yamekuwa yakiwaathiri sana watu hapo baadaye, kwa maana kwamba wamekuwa wakipata makansa, wamekuwa wakisumbuka sana juu ya masuala ya uzazi. Kwa hiyo kama Zuchu kweli ameamua kubadilisha muonekano, jambo ambalo amelifanya sio jambo zuri. Kwa hiyo kama mama ilimbidi amshauri mtoto wake kwamba hiki ambacho amekifanya sio kitu kizuri kama ni kweli, lakini kwa sababu bado mpaka hivi sasa Zuchu hajarudi Tanzania, kwa sababu watu wengi wamekuwa tu wakizungumza baada ya yeye mwenyewe Zuchu kuvujisha hiyo picha kuonekana kwamba ana umbo hilo la kutengeneza hivi sasa, lengo na nia ili endelee kumvutia mzee mzima Diamond ambaye watu wengi wamesema kwamba aendane na Diamond juu ya muonekano ambao anao hivi sasa bidada Zuchu. Sasa kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mamake na Diamond ameachia caption ambayo kiukweli watu wengi wameizungumza sana baada ya kuposti picha pamoja na video clips zikimuonesha kwenye interview ambayo ameifanya bibi Bi Sandra aka Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond, na kusema kwamba swala la mtu kuforce mahusiano kwa mtu mwingine sio jambo zuri, kwa sababu swala la mahusiano ni swala la upendo kutoka moyoni kwa mtu. Sasa kulazimisha mahusiano inakuwa kama vile sio jambo zuri. Diamond bwana ana uwezo wa kuwa na wanawake hata 100 na wala sio kwa huyu Zuchu tu ambaye mmekuwa mkimzungumzia kwa jamii, kwa sababu Diamond ni Muislamu, lakini pia Diamond ni maarufu kwa maana kwamba na kuna manabii pamoja na watu mashuhuri wengi walishakuwa na wanawake wengi sana. Kwa hiyo swala la Diamond kuwa na wanawake wengi sio swala la kushangaza, kwa maana kwamba Diamond anaweza akawa na wanawake hata 100, kwa sababu hata dini yetu inaruhusu haya ambayo anaweza akayafanya mtoto wangu. Kwa hiyo katika swala zima la mtu kulazimisha mahusiano ni jambo ambalo kiukweli kama vile sio zuri. Ni kauli ambayo amezungumza mama yake na Diamond kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari ambacho Tanzania, lakini pia miongoni mwa posti ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimtahadharisha mwanadada Zuchu kwa muda mrefu akae mbali na mwanae Diamond, kwa sababu ni muda mwingi sana mama yake na Diamond amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kumuondoa bidada Zuchu, lakini Zuchu amekuwa bado akimng'ang'ania Diamond mpaka kufikia hatua kuamua kubadilisha muonekano.
Ili kuendelea kumdatisha mzee mzima Diamond bwana. Lakini mama yake na Diamond bado anaendelea kusisitiza kusema kwamba hatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho anatambua ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, maana kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa hapo Wasafi na wala hakuna chochote ambacho kinaonyesha kwamba Diamond anatoka kimahusiano na Zuchu, kwa sababu kama ingekuwa Diamond anatoka kimahusiano na Zuchu basi Diamond angeenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mama yake na Diamond, kwa kwamba mama yake na Diamond angetambua kwamba Zuchu ni mkwe yake. Lakini mpaka hivi sasa bana Diamond hakuwahi kumpeleka Zuchu kwa mama yake na Diamond. Kwa hiyo mama yake na Diamond hawezi kuzungumza kusema kwamba Diamond anataka mahusiano na Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu hakuwahi kwenda kutambulishwa kwa mama yake na Diamond. Ndio maana alifikia hatua kusema kwamba Diamond anaweza kuoa wanawake hata 100 kwa sababu yeye ni Muislamu, lakini pia hata umaarufu pamoja na jina alikuwa nao vinamfanya aweze kufanya hivyo, lengo na nia kumchukiza tu bidada Zuchu, labda achukie juu kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, au labda Diamond aende kumtambulisha bidada Zuchu kwa mama yake ili mama yake ajue kwamba kumbe Zuchu ni mkwe wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kutrend na kuleta mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini Zuchu mpaka hivi sasa bado anaendelea kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia kwa mitandao ya kijamii, na tuliona siku ya jana alimjibu bidada Mange Kimambi kutokana na kile ambacho Mange Kimambi alikizungumza kusema kwamba akili yake ni finyu kama ameamua kubadilisha muonekano kwa ajili ya mzee Diamond, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja, Diamond ni mwanaume wa wanawake wengi. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Zuchu kiukweli sio jambo zuri, lakini pia Zuchu amejibu wale mashabiki ambao wamekuwa wakimrushia maneno mama yake juu ya kile ambacho alikizungumza mama yake mzazi na Zuchu, kusema kwamba swala la Zuchu kubadilisha muonekano ni swala personal, kwa maana kwamba yeye kama mama hawezi kumuingilia Zuchu. Sasa kwa kile ambacho alizungumza mama yake na Zuchu, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba sio kitu kizuri bwana, kama mama ilistahili ya kwamba amkemee mwanae kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu yale ambayo amekuwa akiyafanya kutengeneza muonekano hata Mungu amekuwa hayapendi, kwa sababu Mungu ameamua kukuumba na muonekano ambao yeye anaona kwamba unafaa kwa upande wako. Sasa wewe kwenda kubadilisha muonekano ni swala la kudharau maumbile ambayo amekuumba Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile sio kizuri, lakini wasanii wengi hapa nchini Tanzania wamekuwa kama vile fashion hivi zima la kuweza kubadilisha hii mionekano, kwa sababu tumeona watu wengi wakibadilisha muonekano, lengo na nia kuwavutia wanaume bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kama vile sio kitu kizuri, ndio maana hata mamake na Diamond aliamua kulizungumzia ili kusema kwamba Zuchu amekuwa kama vile akijileta mara amini kulazimisha tu mahusiano na kuforce mahusiano kwa Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya, na kusema kwamba mapenzi hayalazimishwi, muonekano huwezi kumfanya mtu aendelee kukupenda, kwa sababu swala la upendo linatoka moyoni, kwa sababu wengi wamekuwa wakipendwa na wanaume zao hawana muonekano wowote, lakini moyo tu umependa mwanamke huyo, kwa sababu swala la mahusiano ni swala la tabia, ni swala la masuala ya kuelewana baina ya wawili. Kwa hiyo swala la muonekano ni swala tu ambalo linakuja tu hapo baadaye, lakini kweli ni kwamba swala la watu kuwa na mahusiano ni swala ambalo ni moyo wenyewe ndio huwa unapendekeza, lakini sio mtu kulazimisha mpaka kufikia tu kujibadilisha muonekano ili kutengeneza mazingira ya kupendwa zaidi. Ni kitu ambacho alikizungumza mama yake na Diamond, na watu kuanza kuzungumza kusema kwamba ni kweli hichi ambacho amekizungumza mama yake na Diamond ni kitu kizuri, kwa sababu swala la mahusiano sio swala la kubadilisha muonekano, ni swala la upendo kutoka moyoni. Sasa kama mtu akupendi hata ubadilishe muonekano na design gani, mtu ataendelea kukuchukia tu siku zote. Kwa hiyo Zuchu amekuwa akijipendekeza na kuforce mahusiano kwa mzee Diamond kama ni kweli ameamua kubadilisha muonekano bwana. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza mama yake na Diamond cha kumwambia mwanadada Zuchu kwamba analazimisha mahusiano kwa mzee Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni Muislamu, lakini pia Diamond ni mtu maarufu, ana uwezo wa kuoa wanawake hata 100 na wala atambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Nasema kwamba ni kweli mama yake na Diamond atambui mahusiano ya Zuchu na Diamond, au anaamua tu kufanya hivi ili kufunika kombe mwanadamu apite? Drop ya comment kama unaamini kwamba Diamond na Zuchu hawana mahusiano ila wanaamua tu kutafuta trend kwa mitandao ya kijamii. Drop ya comment hapo chini, tutapita na video, lakini pia unaweza ka drop ya comment kama nilivyokuambia hapo ya kwamba hiki ambacho amekifanya Zuchu kwamba unakiamini kwamba ni kweli Zuchu ameamua kubadilisha muonekano au hizi ni editing tu ambazo ameamua kupost kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukidrop ya comment hapo chini, tutapita na video. I hope mmeenjoy, watu wafikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kale ambapo na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa ni sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bwana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.